Ndugu zangu, pamoja na kuwasalimia, nimesimama kuomba kura. Niwaombe kura kwa Chama cha Mapinduzi. Niwaombe kura kwa mafungu matatu: rais, wa bunge, lakini pia madiwani wetu. Na najiamini kusimama kuomba kura kwa sababu kubwa ni kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Amesema hapa mgombea ubunge Lusinde, ambayo tumeyafanya Mvumi, ambayo yanaendelea kutekelezwa na yale ambayo bado lakini ametaka tuyatekeleze. Kwa hiyo sababu kubwa ni kwamba Chama cha Mapinduzi serikali yake inasema na inatekeleza. Tulisema tutafanya, tumefanya na tumeweza. Kwa hiyo tumejipanga pia, mkitupa ridhaa yenu kuongoza nchi hii miaka 5 tena inayokuja, tutafanya makubwa. Wanasema yajayo yanafurahisha. Kwa hizo ndizo sababu zilizonifanya nisimame na niwaombe kura. Nami kama mama, mtizamo wangu wa mama uko pale pale. Mama anataka watoto washibe kwanza, waridhike, alafu ndio yeye. Kwa hiyo nami najua nina watoto wa kulea na najua wana maslahi yao, lazima niyazingatie. Ndugu zangu, baada ya yote yaliyosemwa, mgombea ubunge amekuja na maombi mawili makubwa. Kwanza ni barabara ya kilomita 18, taka kumwambia naichukua na nitalifanyia kazi. Lakini la pili ni lile la maji kwenye maeneo ambako maji yana chumvi, na lenyewe tutaleta wataalamu kama alivyoomba na tuone nini tunaweza kufanya. Lakini pamoja na hayo, ameomba kidato cha 5 na cha 6 kwenye kata moja. Sasa hilo tutalitekeleza, ila nafahamu pia kwamba kuna kata tatu hazina sekondari inayoanza kidato cha kwanza mpaka cha 4. Zile kata tunazijua na tutakuja kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nashukuru na ninafurahi kwamba maombi au changamoto kwa upande wa Mvumi si kubwa sana. Ni vijichangamoto ambavyo tunaweza kuvifanyia kazi, lakini mengine yanaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Sasa niseme jambo moja dogo. Mbunge wenu amesema hapa wanajadili huko kwa nini CCM mama anatumia nguvu sana wakati upinzani haupo. Waswahili wanasema anayedharau mwiba ukimchoma mguu unaota tende. Sasa usisubiri mpaka uchomwe na msumari, hapana. Hata mwiba lazima ushughulikie. Kwa hiyo kama misumari imelala, hii miba iliyochomoza iliyosimama lazima tuishughulikie ipasavyo. Ndio maana. Lakini la pili, wana CCM wameridhishwa na kazi nzuri iliyofanyika, na ndio maana kila tunapokanyaga hakuna umma, kuna utitiri, watu ni wengi, ni wengi kwa sababu wameridhishwa na kazi iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na hiyo ndiyo jawabu kubwa zaidi kuliko mengine yote.